Na kazi za chama huko.
Asante sana mama.
Naam.
Mama karibu, wananchi wa kata Ilomba wanaomba wakusalimie, lakini wana jambo pia wanataka kusema na wewe. Karibu mamangu.
Aha, haya basi waseme wao kwanza hilo wanalotaka kusema.
Haya, CCM oye! Mama, zipo kero nyingi ndani ya kata Ilomba. Kuomba ni ubovu wa barabara. Kuna barabara hii ambayo ipo kwenye mtaa huu wa Tonya imekuwa ni changamoto sana. Ombi lao kwao ni kilomita 3, lakini ombi lao kwao at least wapate msaada wa kupata greda na vifusi. Hilo ndio ombi lao kubwa kwako mama.
Sawa basi, nimewasikia huko mtaa Tonya, na mimi nilishafika, walishanieleza, lakini nafikiri kwa sababu ya mvua hizi zitakuwa zimeharibu zaidi ya barabara. Bila shaka tutatuma watu wa TARURA watakuja hapo ndani ya wiki ijayo ili waje waangalie mazingira, alafu waseme lile ambalo linaweza kufanyika katika hiki kipindi kifupi, ili kipindi hiki cha mvua barabara iwe inapitika vizuri.
Asante sana mama. Sasa tupo tayari kusikiliza wewe mamangu.
Haya. Haya, mimi nawashukuru sana. Sisi tuko Dodoma, tunaendelea huku na vikao, na hata hivyo nimetoka nje kidogo ili niweze kuzungumza na nyinyi, lakini nawashukuru sana sana, kwanza kwa kazi nzuri mnazojiletea wenyewe maendeleo, lakini kwa namna ambavyo mnafanya vizuri kuzisemea kazi nzuri za Dr. Samia Suluhu Hassan, mnafanya vizuri. Na mimi mbunge wenu, hoja zenu kwa kweli zote nimezisikia. Nafahamu huko Tonya huwa kuna changamoto nyingi, hiyo ya barabara ni mojawapo, lakini najua kuna hoja ya soko bado kina mama hapo ambapo wanafanyia soko hawajaweza kuwekea utaratibu mzuri. Nafahamu kwamba hilo eneo linamilikiwa na watu wengine, kwa hiyo changamoto za huko nazifahamu, lakini kama ambavyo huko mtaa wa Tonya tumejengewa shule mpya kabisa, msiwe na wasiwasi. Kama shule hiyo imegharimu zaidi ya milioni 580, basi hiyo barabara msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja. CCM oye! Haya, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana mama, nikutakia majukumu mema, Mungu akutangulie mama.
Haya, shukrani. Haya, asante sana, asante.